Mariama Sawadogo ameketi ndani ya studio ndogo ya redio akitafsiri maelezo ya Kifaransa katika lugha yake ya asili ya Moor na kuandika maneno nyeti pembeni. Uambukizaji, kinga, chanjo ni mada ambazo Sawadogo anaangazia katika kipindi chake cha mara mbili kwa mwezi kwenye redio Zama FM, akiwahoji madaktari na wauguzi kuhusu COVID-19 na kutaka kujua uelewa wa wasikilizaji wanaopiga simu kuhusu janga hilo.
Maana wãn n kogld meng tɩ COVID-19 a bãag ra yõk tõndo.
Washiriki na wasikilizaji wa kipindi chake huko Burkina Faso wanamuita Sawadogo mwenye umri wa miaka 44 shangazi, anapowaongoza kwa upole kujibu maswali yake na kuwapa zawadi kama vile sabuni na ndoo.
Yaa na yɩl n tɩ d fãa naag n zab ne
Sote tunapaswa kupambana na ugonjwa huu. Ikiwa unazungumza na mtu ambaye hatambui ugonjwa huu, mwambie ni kwa manufaa yake, kwa sababu ikiwa watu wanaupinga ni kwa sababu hawautambui.
Sauti ya Sawadogo imekuwa sauti inayofahamika kwa karibu watu milioni 1 wa mji wake wa Kaya na kwingineko katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi ambako wengi wanahisi serikali haiwajali. Zainabu Sawadogo ambaye hana undugu na Mariama Sawadogo lakini ni mkazi wa Kaya na msikilizaji wa redio yake, anasema mbali na yale serikali inayotueleza, tumejifunza mengi kwa kusikiliza redio.
Serikali haisemi msifanye hili au hilo. Wanakuja tu na kuwaambia watu kwamba kuna ugonjwa mpya na watu wasikaribiane. Wanasema kila mtu abaki nyumbani kwake na msiende nje. Mbali na walivyotueleza, tumejifunza mengi kwa kusikiliza redio.
Wakiwa na hamu ya kupata habari kuhusu virusi hivyo, akina mama hukusanyika pamoja na kupeana simu chache za mkononi ili kusikiliza kipindi cha Sawadogo, huku watoto wakicheza karibu. Wengi kati ya wakazi milioni 20 wa Burkina Faso hawapati ujumbe kuhusu kufanya vipimo na chanjo, licha ya kuwa kumetengwa bajeti ya dola milioni 200 kwa ajili ya juhudi za kupambana na virusi hivyo.
Baa ka coronavirus.
Hatuzungumzii tu kuhusu virusi vya korona, lakini pia katika kipindi tunajadili uzazi wa mpango. Kuna wanaopiga simu na wananitukana. Najua wanafanya hivyo kwa sababu hawatambui.
Katika eneo ambalo wanawake wana majukumu ya familia na uhusiano wa kijamii, wamejitokeza na kuzungumza kwa kauli moja, kutengeneza na kusambaza vifaa, kutafuta njia za kusaidia familia zao wakati wa mzozo wa kiuchumi.
Message que je voudrais lancer aux femmes.
Ujumbe ambao ningependa kutoa kwa wanawake ni kuwa na mshikamano zaidi na kufanya kazi kwa ushirikiano ili matendo yetu yawe na manufaa makubwa. Ni kweli tuna matatizo mengi, sisi ni waathiriwa wa vitendo vingi, lakini wanawake wanapaswa kujua wao ni kama mnyama wa miujiza ambaye ana uwezo wa kuinuka kila mara kutoka kwenye majivu.
Patrick Nduwimana, VOA, Washington.